Miydin?
Valla bu çocuğun beyni yok ya. Vallahi beyni yok. Ne kadar saygısız bir insan.
I am king.
Welcome guys again to SLIB FANBASE, that channel that guarantees you an alluring review of football content. Now today, I want us to discuss, I want us to talk about something which is very vital off and on and off the pitch. Yani ukiwa uwanjani as a player and also when you are outside the pitch. Now, this is something which is very essential and it cuts through all spheres of lives, of life that is. Hii si kitu utasema ati itakusaidia kwa story na ball peke yake. This is something that will help you in all endeavors of your life. Now, what is this subject that is before us today? Leo ni nini tunataka kuongelelea? Leo manze nataka tuongelelee kuhusu discipline. Discipline. Now, discipline, kuidefine sijui naweza idefine aje, but let me just say discipline has to do with your moral fabric, your character, vile una interact na watu, vile unajibeba in short. Now, kwa sports, kwa football, especially professional football, discipline ni kitu moja ya muhimu sana. We cannot wield away discipline in sports. Unanielewa? Lazima as a player in top leagues, your discipline must be, your discipline, the level of your discipline lazima ikuwe to the required standards. That's why unasikia cases mingi, unasikia players, unasikia for example, unasikia kama Benzema amekuwa banned kucheza nini, kucheza France national team. Unanielewa? Benzema, by the Karim Benzema alikuwa banned for a very long period, ni juzi tu ameanza kucheza, but pia nimesikia he has another issue. So that tells us how important is discipline when it comes to sports. And by the way guys, discipline ni kitu ya muhimu because they usually say even if you have degrees, uende shule, usome, ukuwe lawyer, ukuwe daktari, ukuwe the best journalist, without discipline, guys, there is nothing you'll achieve, trust me. We've seen it everywhere. We've seen guys who've gone up the ladder, wamekuwa vizuri, wamesoma, but because their discipline yao iko wanting, unapata at one point or another inabidi wanashukishwa chini by what we call, is it karma or I don't know how to put it. Now this week kwa sports, kwa EPL, kuna story ambayo imekuwa ina trend about discipline, from this aspect of discipline, na hiyo story ndo nataka tuongelele leo. Now mafans wa Arsenal, they are so much aware of this that their captain, Pierre Aubameyang, Pierre Aubameyang, I guess the name Pierre is Peter, but now you know those West African countries were colonized by the France. Kwa hivyo wakaanza kutumia, we call it assimilation or do we call it assimilation? Nilikuwa nasoma history lakini saizi imeanza kunitoka. I guess it's assimilation whereby wale colonizers wa hizo countries, Cote d'Ivoire, Ivory Coast and all those Ghana countries, wale colonizers wao wa Faransa waliwafanya waanze kukaa ni kama walifanya waanze kukaa aje, waanze kubehave na kuitwa majina za huko. Yeah, it's assimilation. Now the coach came out and said that unajua Aubameyang, kuna vitu alifanya, alibreach ile expected standard of disciplines of the club, na for the club of that caliber, for the club of that league, wakasema the best wangefanya na their hands were tied, na the best tu wangefanya ni kuexpel umse kwa club for some time, yani kumweka off bench kwanza, kumweka off pitch kwanza, na atoe hiyo armband, that Crown of being the club's captain. But we saw the coach, nani anaitwaje, Mikel Arteta amekuja kwa interview on Sky Sports, on beIN Sports, ameulizwa aseme more about it, lakini hajataka kueleza vizuri. So I don't know what it is, hatujui ni nini alifanya, but yeah. Probably from my understanding naona ni kama ni kitu tu issue na rudeness, probably not wanting to come for practice because Aubameyang, unajua Aubameyang maybe anaona amefika. Unaona, there's always that thing, say ukiona wewe ndio umefika. It was also present with Pogba, Paul Pogba wa Manchester United, CM, central midfield. Central midfielder. Pogba ni ule msee, he has great potential. In fact, Pogba yeye ndo angekuwa na captain Manchester United. If the guy could have the discipline, Pogba as a player angekuwa mbali sana. And I'll also be discussing some other players wenye discipline imeruin. Pogba being the first one. Pogba ni ule msee, he's so much aggressive. But you look at a player like N'Golo Kante of Chelsea, ni msee tu kuanga ametulia. That's why you've seen Kante being captain even in the national team, even at Chelsea, because he's just a humble player. He drives a Mini Cooper by the way. N'Golo Kante drives a Mini Cooper. He comes for practice time inafaa, lakini there are rumors. Look at players like Cristiano Ronaldo, by the way. But Cristiano Ronaldo is a player that in as much as kuna wale mahaters wake wanamcriticize, that guy comes for practice earlier than the rest. Yani wase wote wakikuja practice wanapata CR7 ameshafika uwanjani, manzi anapiga tizi tizi, jogging jogging. So that guy discipline level yake iko on point. That's why he's been able to kupanda ngazi na kufika hiyo place amefika. Now, another player that was ruined, that, or that ruined him, mwenye alijiharibu na akaharibu career yake because of discipline, Mario Balotelli. Mario Balotelli alikuanga pale Man City akakuja Liverpool. Liverpool walimkataa because of indiscipline, by the way. The coach, I don't know it was Jurgen Klopp ama alikuwa nani, but alisema umse siwezi work na yeye manze. Juu umse haambiwi kitu. Unaelewa? Ni ule mse umwambii. I remember Mourinho, Jose Mourinho, when he was a coach for Inter Milan, kuna time he says in his interview that there's a time they were playing, I don't know it was Zenit St. Petersburg or a certain team, na ma strikers wake kina Samuel Eto'o kina nani wote walikuwa wameumia. Alikuwa amebaki na huyu jamaa Mario Balotelli peke yake. So Mourinho, before first half ifike, Mario Balotelli alikuwa ashapata yellow card. So by the time walienda dressing room kufanyiwa zile talks hupiga, Jose Mourinho akaambia Mario Balotelli, manze, you are my only striker remaining. Ma strikers wangu wote wameumia. So ile kitu nataka ufanye manze, ukirudi for that second half, I want you don't usiguze opponent, just focus on the ball. Huyu jamaa anaingia dakika ya kwanza ashakanyagana red card. You can imagine. So Mario Balotelli ni player ako na talent. You see this guy playing, ukiona manze, I don't think kama kungekuwa na striker EPL angefikia standards za Mario Balotelli. This guy, I always, honestly, I used to enjoy Mario Balotelli playing. Lakini sasa because of discipline yake ilikuwa imeoza manze, discipline wise alikuwa tu vibaya sana, vibaya sana. Huyu jamaa akajimess, sijui sahii anacheza wapi. I don't know whether he's even playing because alienda Juventus, Juventus wakamkataa, akajaribu timu zingine because wakamkataa. He could score goals and then anatoa shati, anaruka, why always me written here, coming with crazy hairstyle, just doing things as he wishes to do them. Na but with Mario Balotelli, nilimstudy, I studied him, and if you study his history well, unapata ni ule mkid aligrow, alikuwa adapted, so aligrow kwa streets, akiwa sijui nini nini. So unajua mtoto ukilea mtoi tena kwa hiyo njia ya violence, anazoea violence, it builds up in his mind na ina form, ina shape character yake. So when they grow up unapata wanakuwa hivyo, wana behave hivyo.
And I guess most of these African players wenye wako nini pia tunaona hizo ndizo vitu zinawasumbua. Other players wenye nimeona discipline yao kuwa na issues, or let me just say they are aggressive, ni players like Pepe. Players like Pepe pia, okay, I can't say he has some good discipline, lakini shida yake ni kukuwa aggressive sana. He starts fights, he can fight on pitch and such things. Na pia there's a Chelsea player called Rudiger. Rudiger is also one guy that he says that his role model is Pepe, and that can explain to us guys why his style of play is always aggressive. Unaonanga every time Chelsea are on the pitch, kukitokea tu vita uwanjani manze, Rudiger ndo utaona ako hapo, Rudiger ndo utaona ako hapo. So but you see people like N'Golo Kante, are just humble, they just humble players. Hawana issues manze wakiwa pitch, wakiwa, you know, and we find that players kama hao ndo unaona wanapanda ngazi. So guys, I don't know what you think about the Aubameyang issue, and tumesikia pale nini hawaja issue official statement, but they are still discussing. Mikel Arteta amesema kwamba watakaa wazungumze waone nani ndio anaweza kuwa the new captain wa Arsenal. So we are waiting to hear from the team. But guys are talking about Ben White, Lacazette and Tierney. He's called Kieran Tierney, yes. The major wale wase wako frontline ku compete for that captaincy, that armband ya Arsenal. So guys, I don't know what you think, but yes, let's talk about discipline in sports. Let's tell me who is that player you think discipline yake iliyokuanga na shida. What do you think about Aubameyang? Who do you think should be the captain? And by the way, guys, there is an outbreak of this called Omicron. Is it Omicron or Omicron COVID-19 in Europe? Na that's why game week 17 imekuwa postponed. I've just checked from the EPL app, and they are saying that the dates will be announced. Game ya Manchester United na Brentford, because so many cases last night kulipatikana, kulikuwa reported 48 cases, 48 cases za COVID. And actually kuna talks zinasema kwamba maybe EPL inaweza kuwa cancelled until time everything will get in order. So yeah, that is it. That's the position as we wait for more to come. Thank you so much.